Dunia iko kiganjani mwako na dunia iko kidigitali zaidi, tunavyokuambia kila siku, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online. Instagram tunatumia Global Publishers na Global TV Online. Jina langu ni Romy Joyce, my behind the camera ni Calvin. Leo niko na mgeni, niko na Muu.
Yeah, Muu Flow, Young King, Young Black name.
Inakuwaje?
Fresh bro.
Good. Yente sana mdogo wangu.
Yeah, good. Nakubali brother.
Kizazi sana. Hivi una umri gani wewe?
Mimi nina miaka 15.
15.
Yeah, sasa hivi.
Umeanza muziki ukiwa na umri gani?
Nimeanza mziki nikiwa darasa la kwanza. Yeah, nimeanza nikiwa na darasa la kwanza nikiwa na miaka 7.
Miaka 7.
Yeah.
Mbona umeanza muziki ukiwa mdogo sana?
Ni talent yangu ambayo yani kitu ambacho nilikuwa nakipenda, ni kipaji changu ambao wazazi wangu pia walikigundua tangia mdogo, wanafunzi wenzangu, walimu, kipindi niko msingi. Kwa hiyo ni kipaji changu of course.
Darasa la kwanza ndio ulikuwa unajifunza 1 jumlisha 1, 2 jumlisha 3, alafu na kuimba. Ulikuwa unawezaje kuimba darasani?
Unajua kipaji, sikuweza kutunga nyimbo kipindi hicho, lakini nilikuwa naweza nikasikia nyimbo ya mtu, nikaiimba vile vile, nikaifeel, nikaimba vile vile. Na nyimbo zile za shule, labda wamekuja watu wanaoburudisha shule, wameimba kidogo, mimi nakuwa nishaweza kuishika. Kwa hiyo kipaji changu nilikuwa ni hivyo, naweza kuigia kitu chochote nikakifanya. Kwa hiyo nilivyofika darasa la 6 ndo nikaanza kuandika sasa mistari, yani kufanya ile kuandika sasa, nikawa na uwezo wa kuandika kwamba naweza nikazungumzia kitu nikakiandika. Yeah.
Labda wazazi wako walikuwa wanasemaje kipindi wewe unaanza kuimba?
Wazazi wangu walikuwa wananisupport, wanakubali na kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Sasa hivi unasoma?
Yeah, sasa hivi nasoma.
Uko kidato gani?
Ndo naingia kidato cha 4 sasa hivi.
Form 4.
Yeah.
Labda haikusumbui muziki na shule?
Sasa hivi ni muda wa likizo. Nadhani kesho kutwa siku za karibuni shule zinafunguliwa. Yeah, kwa hiyo muda mimi ni muda tu wa shule nakuwa busy tu na masomo. Na muda wa likizo nakuwa busy na muziki wangu na masomo, kwa sababu pia shule kuna vile vipindi vile vya Alhamisi vya michezo. Kwa hiyo pia natumia kile kipindi cha michezo mimi kutulia darasani, labda kwenye hall kufanya mazoezi ya hivyo.
Unaandika nyimbo mwenyewe sasa hivi?
Yeah, naandika mwenyewe.
Unaandika shuleni?
Inategemea, unajua mudi popote unapokuja unafanya kitu. Kwa hiyo naweza nikaja mudi hata hapa nikaandika mistari ikawa mikali, niko kwenye kochi wala siko juu ya gari, yani hivyo ni popote yani popote mistari inakuja.
Okay.
Yeah, nikiwa na mood.
Inatokea mudi imekuja, mwalimu wa hisabati anafundisha.
Kuna sehemu na sehemu za mudi. Kwa mfano mudi umetokea mwalimu wa hisabati anafundisha. Kwanza ukiwa darasani siwezi nikawaza muziki. Kwa mudi haiwezi ikaja. Lakini nikiwa sehemu za labda nimekaa mwenyewe na feeling labda ndo naweza nikawaza muziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Lakini nikiwa shule mwalimu akiingia nitawaza mambo ya hisabati tena, nitoe na niyo compass nini. Kwa sitokuwa kwa sababu nikiwa darasani alafu nikianza kuwaza muziki itakuwa so fresh.
Uko day school ama boarding school?
Mimi nasoma day.
Day.
Yeah.
International ama ni za serikali?
Za serikali lakini ni shule ya vipaji inaitwa Old Tanga Secondary School.
Okay, unakaa Tanga huko huko. Kwa ukiwa likizo ndo unakuja Dar.
Yeah, Tanga. Nikiwa likizo ndo nakuja Dar.
Okay. Labda ishai kutokea uko shule una kesi ukapata flow hapo hapo kwenye kesi, jinsi ya kujitetea, ukatengeneza kama nyimbo hivi.
Yaani kikubwa ni kesi. Kuna nyimbo yangu mpya nimetoa inaitwa Masnitch. Umeona? Nilishai kupata kesi ya kusingiziwa. Kwa hiyo wale walionifanyia walikuwa walinifanyia nini usnitch. Kwa hiyo nishawahi kupata idea nzuri kamili ikanishawishi pia nitoe nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa nini? Masnitch. Nilifanyia usnitch nikapelekwa shule. Kuna wenzangu walinifanyia usnitch, nikapelekwa shule nikaadhibiwa. Kwa sababu shule mimi hata kama najulikana vipi, lakini nikiwa shule nakuwa kawaida. Naishi na wanafunzi wenzangu vizuri ya.
Mmefanya sasa hivi ndo unaingia form 4 January, si ndio?
Yeah.
Maana ulikuwa form 3.
Yeah.
Lazima mmefanya ni TAUSA au ni kitu gani mmefanya? Form 3 kwenda form 4 kuna mtihani ya kawaida.
Mitihani ya kawaida tu. Yeah.
This time umeishi nafasi ngapi?
Yani nafasi kwa sababu si shule tuko tu kama 360, alafu ile shule ni ya vipaji. Kwa hiyo nilikuwa mtu kama wa 30 hivi, ila sio mbaya. Nilipata division 2. Kwa hiyo sio vibaya sana kwa sababu ni shule ya vipaji na watoto wana akili. Kwa hiyo yani katika hiyo nafasi ambayo nimeipata sio mbaya kwangu.
Ni nzuri zaidi.
Ukifeli somo, mwalimu akwambia ndio maana kwa sababu yenu unawaza muziki, yani inakuwa kama like triple things. Haikutokeaje hiyo?
Kusema ukweli sijai kufeli kwa sababu shule watu wanaangalia, kwa mfano kuna hii mitihani ya weekly test, kuna division, kuna A, B, C na D. Kwa kubahatika kufeli, kumeona kupata chini ya ngapi? Ya 30. Kwa hiyo napataga na faulu vizuri. Kwa hiyo walimu hawaniambii kitu, labda tu itokee mambo mengine.
Haikusumbui wanafunzi wenzio na kazi ambayo unafanya kwamba unakuwa na marafiki wengi waongo wanakusaiko kwa sababu ya kitu ambacho unafanya?
Unatakiwa usiwatenge marafiki. Mimi marafiki waongo, wazuri wote naishi nao. Yeah. Kwa sababu huwezi jua mtu ana nini na wewe, ana nini gani, kwa hiyo siwezi nikamkataa mtu yoyote. Yeah.
Muu Flow, jina lako halisi ni nani?
Yeah. Jina langu halisi naitwa Musa.
Musa.
Yeah.
Okay. Labda kuna mko wangapi Musa?
Kwetu sisi tuko maswali mengine bwana bro. Sisi tuko kama wanne hivi.
Wanne.
Yeah.
Wewe ni wa kwanza au wa ngapi?
Mimi wa pili.
Unadhani kuna mtu ambaye amepiga analisi kipaji chako kwenye familia yenu?
Yaani kipaji.
Kama kwa kaka zako au wadogo zako?
Mimi nadhani hamna hakuna wanasoma Qur'ani wengine ndugu zangu. Madrasa ni, lakini sijaona mtu ambaye anafanya.
Uimbaji hujaona.
Yeah, sijaona, ni mimi tu.
Na kwenye familia labda wazazi huko?
Hamna hata mmoja. Kimetokea ni kipaji tu from nowhere.
Wewe ndio wa kwanza, ni kipaji chako cha nini?
Yeah.
Hii ni nyimbo yako ya ngapi Masnitch?
Hii ni nyimbo yangu ya 6.
Nyimbo yako ya sita.
Yeah.
Katika nyimbo tano, katika nyimbo zako sita, hii ni nyimbo yako ya sita, si ndio?
Hii ya 6.
Okay. La, niliwahi kubahatika kupata interview moja kuiona ukasema unatamani siku ufanyie collaboration na Young Killer. Si ndio?
Yeah.
Umefikia wapi collaboration yako?
Kolabo ishafanyika tayari. Unajua ni mikakati tu, bado haijatoka, lakini kolabo nishafanya, nimefanya na wasanii wengi tu. Kwa hata siwezi nikawataja wote. Kwa ni wengi tu, yani sio Young Killer tu, ni wengi tu.
Ambao unategemea kuachia lini?
Mwaka huu ndo mwaka wa mawe. Yaani mimi nasema mwaka ni mwaka wa kutupa mawe. Kwa hiyo kazi nyingi zinakuja, nimeachia Masnichi. Yaani ukiingia pale YouTube ukiandika tu MUU Flow Masnichi utaiona. Kwa hiyo kuna kazi nyingi zinakuja. Kipindi nitakuwa niko shule, kuna kazi nishazifanya tayari, nishazishoot video, nishashutiwa kwa sababu anayeshoot mimi pia ni brother wangu. Anaitwa Daddy K na ananishoot na brand yake inaitwa DK Studio. Kwa hiyo kuna kazi nyingi zishafanywa tayari, zishashutiwa. Kwa hiyo mimi nikiwa shule ni mawe yanatoka. Yeah.
Okay. Labda kwenye dressing code zako kuna mtu ambaye anakuambia bwana Mu vaa hivi, vaa hivi, vaa hivi, au ni wewe mwenyewe tunasema bwana mimi naamua kuvaa hivi, mimi naamua kuvaa hivi, mimi naamua kuvaa hivi?
Kuna mwanangu anaitwa Mkali, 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 Mkali nani? Mkali OG. Kwa hiyo ananivalishaga labda nikiwa na shoot anaitwa Mkali, ananivalisha, lakini mimi mwenyewe pia nina idea, naweza mtu yeyote akanivalisha, lakini nikamwambia hivi ulivyonivalisha sijapenda. Yeah.
Hii ni silver yenyewe.
Hii ni silver.
Umenunua shilingi ngapi?
Hii nilipewa zawadi tu.
Okay.
Yeah.
Umri wako huogopi kuvaa vitu vyenye thamani kubwa sana?
Mi najitengenezea, ni kawaida, mi kwangu mi naona kawaida nimevaa hii hapa cheni. Hii ni yenyewe hii.
Gold yenyewe. Ya thamani ya bei gani?
Yaani siwezi nikaongea, ila ni hela nyingi sana, ila siwezi nikahitaji. Yeah.
Niliona una meno ya dhahabu, mbona sijaona ukiwa umeweka?
Meno yale unajua sio kila sehemu ni kuyavaa yale meno. Yaani ila meno ninayo, hata picha zipo, utaziona, lakini siwezi, yani yale meno ni ya kwangu, lakini siwezi nikavaa sasa hivi bro, nikivaa nikitembea hapo, nikishuka chini mtu siwezi akanikaba, akachukua. Kwa hiyo vitu vingine siwezi nikavivaa baadhi ya sehemu, ila ni meno ya hela ambayo siwezi nikaitaja. Yeah.
Kwa nini kilikuinspire kununua meno ya dhahabu? Kwa umri wako mbona ni bado mdogo sana na
Mimi sijanunua vile vile, nilipewa tu. Yeah, nilipewa hela, ni vitu vya hela nyingi. Kwa hiyo ni uwezo wangu tu ndio ulifanya mpaka nikapata vitu kama vile.
Management ama ni zawadi tu mtu anakuja na kubless?
Ni kakaangu amenibless. Yeah.
Nakwambia mdogo wangu vaa nawe bwana uingie duniani.
Yeah, uonekane na watu. Yeah.
Mtu gani unamwangalia kwa jicho la pili nje? Nje ya nchi.
Mimi namwangalia jana sana Jina Lucas. Namwangalia sana, nilikuwa namwangalia sana Pop Smoke. Sema ameshakufa. Naangalia ni wasanii wengi wa nje nawaangalia, wanani inspire.
Na wewe hujawahi kutaka kufanya R&B, ni only kurap?
Mimi napenda, mimi ni msanii wa rap. Kwa hiyo rap naweza nikapita kwenye beat ya R&B, lakini mimi nafanya muziki wa rap. Kwa hiyo naweza nikapita kwenye beat yoyote.
Wanaimba singeli.
Kwenye beat ya singeli rap inapita.
Okay, Ushawahi kufikiria labda kufanya singeli siku moja?
Yeah, of course nishawahi kufikiria kufanya, lakini singeli yangu ilikuwa ni ya rap. Hata ningefanya ingekuwa ni rap, kwa nishawahi kufikiria.
Ulisikiliza Fresh ya Fid Q na Diamond?
Eh,
Mashairi yake yakoje kama msanii?
Fid Q ni msanii ambaye namkubali sana na anajua, ni mtu ambaye pia namwangalia sana. Kwa hiyo mashairi ni noma. Fid Q nini anajua sana, yani Fid Q anajua.
Mu sasa hivi ukiangalia kuna record label nyingi sana. Ushawahi kufikiria labda kuingia kwenye record label yoyote
Record label kama
ambao unaitamani kuingia kwa sasa hivi katika record labels ambazo unaziona?
mimi yaani sijawahi kufikiria. Unajua mimi nafanya kazi ili watu waone. Sasa hivi mimi nasimamiwa na kakaangu anaitwa Daddy Kenny. Pia yani ana brand inaitwa DK Studio, sema anahusika na mambo ya nini ya production za video. Kwa sijawahi kufikiria kwamba nisimamiwe na record label yoyote, lakini naamini kazi zangu zitafanya wanione. Yeah.
Wakiziona kwa mfano, wakikutaka kwa mfano record labels zote tuseme hapo wamekutamani kufanya kazi na wewe, wewe unaweza kuchagua ipi ambayo unaiona kwa sasa inafanya kazi vizuri?
Kuna wakina Quavo mbele huko Marekani wana record label, wakina Snoop Dogg. Yani kwa mimi record label ni nyingi, yani sio Tanzania, mimi siangalii za Tanzania, naangalia za huwezi jua labda leo Drake aka Mu naomba uje nani Marekani tufanye hivi nikusaidie kwa collab. Sio siangalii, sio kama na naangalia za Tanzania labda kuna za kina nani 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 nani, lakini mbele pia na imani pia mbele zinaweza zikanipenda, kwa sababu mziki wangu unaofanya ni mziki wa kisasa, ni mziki wa Kinyamwezi, yani na flow Kinyamwezi, yani sitaki zile yo sijui nachana, yani nataka nifanye mziki fulani watu wa bang sana. Yeah.
Nimeona masnitch umeongelea sana wanawake nini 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 nini. Kwa umri wako watu hawakuulizagi kwa nini unaongelea hivyo, kwa nini usiongelee mambo ambayo yanaenda kwenye age yako?
Masnitch, unajua nimefanya idea ya masnitch kwa sababu bro wewe unajua kufanyiwa labda usnitch wote.
Ya, maisha yapo, snitch yupo mzee wangu.
Yeah, kwa of course ni unataka nifanye kitu ambacho kama kijanitokea mimi au kimenitokea mimi, lakini mtu mwingine kinaweza kikamtokea. Kwa uwezo ukazungumzia idea labda ya kutendwa na msichana wakati kuna watu hawajawahi hata kutendwa, kuna watu hawajawahi hawajui hata kupenda. Umeona? Lakini unaweza ukazungumzia idea ya usnitch. Labda kwa umri wangu siwezi kuzungumzia mapenzi, labda naweza nikazungumzia idea ya usnitch. Usnitch ni idea ambayo mtu yote ambaye anaweza akafanyia usnitch, ni mdogo, ni mkubwa, ni mtu mzima, lakini usnitch lazima upo katika maisha, ni hali ya kwenye maisha. Kwa hiyo nilifikiria sana nikabidi nitoe nani nyimbo kama hiyo.
Umefafanua sana mapenzi, lakini uko kwenye mapenzi, upo kwenye mahusiano right now?
Mimi sipo kwenye mahusiano, mimi bado mwanafunzi, wala siwazi vitu kama hivyo. Yani mimi nawaza elimu, nawaza muziki wangu. Nawaza muziki wangu sana sana, nawaza elimu. Kwa hiyo siwazi sana, yani sijui mapenzi.
Instagram account yako unaiendesha mwenyewe?
Ya naendesha mimi mwenyewe, lakini muda wa masomo kuna mtu namkabidhi.
DM zikoje za wadada?
Hao ndo wadada ndo nanio. Ndo hata nikikuta message nimeambiwa I love you Mu, I love you, nakupenda, nimekuzimia, sijui hivi na hivi, nitaambia pia I love you too. Kwa hiyo siwezi nikakataa, wale ndo wanafanya muziki uende. Hawa wadada, yani hawa wadada hawa wanafanya pia muziki uende. Wao siwezi leo nikakuta labda DM ya official naye. Labda kan DM Mu, uko wapi? Labda nimekuta DM ya Hamisa Mobetto. Mu, mambo, napenda muziki wako, utajibu poa baby. Yeah, cool. Sijui, lakini sio kama namaanisha kwamba niko kwenye mahusiano. No, najibu nomo Kinyamwezi. Yeah.
Msichana gani sasa hivi ambaye unamuona star unasema huyu dada ni mzuri?
Yeah. Wasichana wote wazuri. Wengi, kuna wakina Nai, wakina nani, ni wadada ambao wazuri. Mimi siwezi sisemi wale wadada na nani ni dada zangu, wapo wakina Hamisa, wakina nani. Kwa hiyo wapo hata mbele wakina Beyonce. Kwa hiyo yani wadada ni watu ambao pia ni wanasupport muziki. Nai kama Nai mimi mwanangu sana, official Nai.
Msanii gani wa kike ambao unasema huyu dada akinisupport huyu nitafika mbali sana?
Msanii wa kike yani kuna support ya kivipi yani?
Support, akikupa support ya kimuziki, yani ya push nyimbo zako au kusaidia kupost. Yani unajua ni mdada ambaye unamkubali sana katika industry nzima awe ni mwanamuziki, awe ni model, awe ni mwigizaji.
Wote mimi nawakubali.
Yupo ambaye moyo unasema huyu akipush kazi zangu.
Atakuwa ametisha sana.
Siwezi nikasema mmoja. Je, kama namsema huyu afu mwingine ananiangalia, atajihisi vipi? Labda anataka nisaidie. Kwa wote mimi naona wanaweza wakapush kazi zangu. Yeah.
Hebu waambie Watanzania waangalie video yako.
Mimi napenda tu kuambia Watanzania wananijua, labda kwa ambao hawanijui, lakini ambao wananijua wananijua vizuri kwamba yani kazi zangu wanazijua. Kwa ambao hawanijui, ambao hawajaona kazi yangu mpya inaitwa Masnichi. Ukiingia katika akaunti yangu ya YouTube inaitwa Muda Boyu Muu Flow. Instagram natumia Muu Flow, so kusubscribe account yangu pale vitu vingi vinakuja na maclip kibao na posti, manyimbo. Unajua mimi kikubwa naomba sana support ya Tanzania kwa sababu nyie ndio kila kitu katika mziki wangu. Kwa hiyo support naiomba sana ili nizidi kufika mbali zaidi. Nawahakikishia kwamba sitowaangusha. Mimi ni kama jini. Kwa hiyo mistari, yani mistari ni mingi, nyimbo ni nyingi, flow ni nyingi. Kwa hiyo pitia pale YouTube kacheki nyimbo ya Masnichi. Naweza tu nikakupa kidogo, nikakupa kionjo. Inasema Masnichi wene.
Masnichi wenetu, yeah, tunaishi nao. Kidogo cha kwetu kikubwa cha kwao, tunaishi nao. Chochote kitu tunashare nao. Masnichi ni kama wenetu wanangu, tunaishi nao. Tunaishi nao. Tunaishi nao. Kikumbuka pin sijatoka mziki noma, wanapiga soka. Nikikumbuka pin na haso niko Tanga jime na.
Nikikumbuka maisha fulani naogopa tungi leo kama koka. Yeah, I thank God me na wake up is another day on Sunday. I got beat and I got verse and what next and kill time. Nowadays mi nachana sana, nikichana wane soma wana, hata nikifanya wano bana wana, manalisha fanya ila kakunja wana. Nachofanya kina maana bro, na ndo maana nakazana bro. Sifa zao mie sina no, na wamada tu kwa vina nao, wanataka pima kim, wanataka pima kina nao, watazama kiwazima bro. Yeah man.
Umetisha kinoma noma. Sasa hivi inavaliwa hivi eh? Hiki inabidi kiwe huku au huku.
Yeah, inategemea na saa yenyewe. Hii ni OG kwa ndio maana imekaa hiki, inategemea na saa yenyewe.
Ah, okay.
Yeah.
Mimi nifikiri sasa hiki kidude cha kuzungusha inabidi kikae huku.
Asumiona hata yenyewe imegeukia huku. Kwa hiyo yani yenyewe inatakiwa iwe hivi.
Ah. Eh bana eh.
Ni ya Kinyamwezi.
Au sio kinyama sana, uzazi kizazi sana.
Yeah, Kinyamwezi. Yeah.
Umesema Kenny ndo mtu ambaye anashughulikia video zako zote.
Yeah.
Ndo anayekusimamia.
Yeah.
Na ndo aliyesimamia hii video nzima.
Yeah, ndio aliosimamia.
Imetumia kama gharama ya shilingi ngapi? Ama kwa sababu studio ni ya kwake haijitumia gharama nyingi.
Gharama ni nyingi kwa sababu kuna watu, kuna maeneo lazima tushoot. Kwa hiyo ni gharama ni nyingi, siwezi nikaitaja, lakini gharama ni nyingi. Yeah.
Na audio amerekodi nani?
Audio amesimamia producer anaitwa Masbeat na Kbeat ndio amesimamia.
Ni kama imetumia kama siku ngapi hivi kukamilika?
Ilitumia kama siku mbili.
Siku mbili.
Yeah, kwa sababu nilirekodi usiku, nikaenda kupumzika, kesho mchana nikaja nikaimalizia.
Uwaga unalala saa ngapi?
Mimi nalala mapema tu.
Saa ngapi?
Saa 3 naamka saa, yani inategemea na siku.
Na kuamka?
Kwa mfano siku za sio za likizo. Yaani siku ya shule naamka saa 12.
Siku ya likizo.
Labda siku ya likizo labda naamka saa 10, saa 11 nafanya tizi na naniona poa zangu na naendelea na mishe zangu. Lakini kila asubuhi lazima nifanye mazoezi. Yeah.
Bana, hii ni Global TV, nilikuwa na Muu Flow, jina langu ni Romy Joyce. Na kusisahau kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube kama Global TV Online, Global Publishers on Instagram, tuna pia Global TV kwenye Instagram. Na jina langu mimi la Instagram ni Romy Joyce. Endelea kukaa na sisi kwa ajili ya vipindi vingine na vipindi vingi vingi na vizuri zaidi hapa hapa. Usisahau kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Hala.